Tuna mshukuru Mungu na tunaendelea kusema asante kwa sababu Mungu anatupenda, Mungu anatulinda, Mungu anatupigania mengi, na ikiwa kama sisi ni wazima ni kwa neema ya Mungu. Bwana tusaidie sana. Na bila ukawia, leo tutafundishana neno. Labda nikikusihi kamati karatasi na bike uandike. Nilisikia tufundisha neno hili mchana wa leo. Somo la leo letu ni hii, inasema hivi: watu wanaogopa uumbaji pahali ya kuogopa muumbaji. Labda nirudilie tena. Watu wanaogopa uumbaji pahali ya kuogopa muumbaji. Bwana tusaidie sana. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Ndio kichwa somo letu leo inasema watu wanaogopa uumbaji pali ya kuogopa muumbaji. Ndio somo letu, ndio kichwa ya somo letu leo mchana wa leo. Yaani kwa lugha nyingine, watu wanaogopa vitu ambavyo viliumbwa na Mungu bila kuogopa Mungu mwenyewe. Bwana msaidie sana. Na inakuwa shida. Yaani watu wanaogopa vitu viliumbwa na Mungu. Pale waogope Mungu, wanaogopa vile vitu ambavyo Mungu aliumba, wanashindwa kuogopa muumbaji. Wanashindwa kuogopa Mungu ambaye aliviumba. Bwana msaidie sana. Na bila ukawia, tutafungua Biblia zetu. Tutafungua Injili ya Yohana Mtakatifu. Na msi ndugu yetu pale mpendwa Agano asome Injili ya Yohana Mtakatifu sura 1 mstari 1 mpaka ya 3. Nitamsi asome kwa sauti na asome polepole. Injili ya Yohana Mtakatifu sura 1 mstari 1 mpaka 3. Karibu mtumishi wa Mungu.
Tunasoma Yohana 1:1-3 inasema, hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu.
Yes. Ndio. Ndio.
Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu. Vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Amen.
Amen. Rudia tena, nitakusumbua. Rudia tena. Some tena watu vizuri.
Inasema, hapo mwanzo palikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu.
Ndio. Ndio.
Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu.
Ndio.
Vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Amen.
Amen. Bwana msaidie sana watu wa Mungu. Bwana msaidie sana watu wa Mungu. Yaani Biblia inatuambia wazi ya kwamba hapo mwanzo kulikuwa neno, na huyo neno alikuwa Mungu. Yaani vitu vyote vilifanyika na yeye, na pasipo yeye hakuna chochote kilifanyika. Bwana msaidie sana. Bwana msaidie sana watu wa Mungu. Yaani huyu neno ndiyo Yesu. Yaani Biblia inatuambia Hapo mwanzo. Bwana msaidie sana. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Biblia inatuambia wazi ya kwamba hapo mwanzo kulikuwa neno. Na huyu hapo mwanzo kulikuwa neno. Na huyu neno alikuwa Mungu. Bwana msaidie sana. Yaani nataka tuambie nini? Yaani hapo mwanzo, yaani Mungu ndiye alikuwa mwanzo. Yaani mwanzo ya kila kitu. Mwanzo ya kila kitu ni Mungu ndiye alikuwa. Bwana msaidie sana. Mwanzo ya kila kitu Mungu ndiye alikuwa. Na Biblia inatuambia kwamba pasipo yeye hakuna chochote kilifanyika. Yaani vyote viliumbwa na huyu Mungu. Yaani ndiye Yesu. Bwana msaidie sana. Yaani kwa lugha nataka tuambia, yaani hapo mwanzo hata mimi na wewe tukukuwaka. Bwana msaidie sana. Yaani hapo mwanzo mwanadamu hakukua. Hapo mwanzo hata wanyama haikukua. Hapo mwanzo hakuna chochote kilikuwa. Ilikuwa ni Mungu tu. Bwana msaidie sana. Yaani hapo mwanzo hata mnyumba ikukua. Yaani mimi na Bwana kukua. Tuko pamoja. Yaani hapo mwanzo ilikuwa ni Mungu tu. Yaani hapo mwanzo hata makazi haikuwa. Bwana msaidie sana. Yaani hapo mwanzo mapizi haikuwa. Bwana msaidie sana. Yaani huyu mwanzo, huyu Mungu ndiye alikuwa mwanzo ya kila kitu. Na huyu Mungu ndiye alifanya kila kitu. Bwana msaidie sana. Tuko pamoja? Mnanifuata? Tuko pamoja? Yaani kwa lugha nyingine, Mungu ndiye alikuumba mimi na wewe. Bwana msaidie sana. Na vyote vilivyo katika ulimwengu viliumbwa na Mungu. Iwe manyama, iwe nini, viliumbwa na Mungu. Bwana msaidie sana. Sasa huyu Mungu ambaye alituumba, huyu Mungu ambaye alikuumba mimi na wewe, huyu Mungu ambaye alitupatia uzima, ambaye aliumba kila kitu. Sasa badala ya Mungu kuumba mimi na wewe, yaani huyu Mungu ndio uzima. Bwana msaidie sana. Huyu Mungu ndio uzima. Pasipo huyu Mungu, maki yeye alifanya kila kitu. Yeye ndio mwanzo wa kila kitu. Huyu Mungu alikuumba mimi na wewe. Sasa huyu Mungu badala kukuumba, Bwana tuhurumie sana. Unasema huyu Mungu akalaki. Unaona bineleweka? Bineleweka? Yaani ilibidi kwanza Mungu akuumbe njoo ukue. Tuko pamoja? Ilibidi kwanza Mungu akuumbe njoo ukue. Basi Mungu kukuumba haungekuwa. Bwana msaidie sana. Yaani basi Mungu kutuumba hata mimi na wewe ungekuwa. Basi Mungu kutuumba hata makazi yangekuwa. Basi Mungu kuumba hata mabiza yangekuwa. Bwana msaidie sana. Lakini shida ni kwamba huyu Mungu ndio uzima. Sasa wanapokuambia twende kanisani, twende kuomba Mungu, wewe unasema uko busy. Bwana tuhurumie sana. Sasa ilibidi kwanza Mungu akuumbe ndio uko busy. Sasa basi Mungu kuumba ungekuwa busy je? Tuko pamoja? Tuko pamoja? Yaani ilibidi Mungu akuumbe kwanza ndio uwe busy. Ilibidi kwa umbo la Mungu ndio nasema uko busy. Ilibidi kwa Mungu akuumbe ndio kuna kazi, ndio ufanye kazi. Bwana tuhurumie sana. Mungu alikuumba wewe, aliumba nyama, aliumba vitu, aliumba kila kitu. Bwana tuhurumie sana. Bwana tuhurumie sana. Bwana Jean Paul. Mungu akipenda sasa kuumba taa. Angekuumba taa kwa chini. Hayo vipi? Ungekataa? Ungekataa? Angekuumba taa kwa mlima au kwa mti. Lakini akakuumba kuwa mtu. Bwana asifiwe sana. Angependa kuumba taa unakuwa chini. Ungekataa? Au unakuwa mti. Ungekataa? Sasa kiajabu ni kwamba sasa huyu Mungu ndio uzima. Huyu Mungu ndio Bwana msaidie sana. Tuko pamoja. Tuko pamoja. Mungu ananifuata. Huyu Mungu ndio uzima. Sasa unakimbia huyu Mungu, lakini unapenda huyu uzima. Inaeleweka lakini. Huyu Mungu ndio uzima. Yeye ndiye alikuumba. Yeye ndiye ana uzima yako. Sasa haujali Mungu lakini unapenda huo uzima. Uko mzima. Inaeleweka. Basi inaeleweka lakini. Yeye ndio uzima wetu. Yeye ndio ana uzima wetu. Sasa unakuta watu, unapoambia watu twende kwa Mungu, twende kumtumikia Mungu, tufanye kazi ya Mungu, watu wanajifanya kuwa busy. Sasa Mungu angekuumba ungekuwa busy je? Bwana msaidie sana. Mungu angekuumba ungekuwa busy namna gani? Ilibidi kwa Mungu akuumbe ndio kuwa busy. Ilibidi kwa Mungu akuumbe ndio ufanye kazi. Bwana turumie sana. Kuna watu wengine walizaliwa hawana akili. Sasa watatumika namna gani? Kuna watu wengine leo miaka miaka yuko hospitali, watatumika namna gani? Lakini wewe kama Mungu alikupatia nguvu, pale mtumikie Mungu sasa. Pale ukiwa kumshukuru Mungu, unajifanya kuwa busy. Sina muda. Bwana turumie sana. Kuna nyakati zingine Mungu anashindwa kutuelewa, anatushangaa. Bwana turumie sana. Atuelewe. Yeye ndio uzima, yeye ndio na kila kitu. Sasa unakimbia huyu Mungu. Sasa unapenda kuishi, unapenda kufa. Bwana turumie sana. Unapenda kuishi, unapenda kufa. Yeye ndio ana uzima, yeye ndio kuna kila kitu. Bali kimbia kwa Mungu, unasema hujali huyu Mungu. Na yeye yuko na maisha yako, uzima wako mikononi mwa Mungu. Nasema huyu Mungu simjali. Lakini unapenda uishi. Bwana turumie sana. Yaani kwa nyakati zingine Mungu anashindwa kutuelewa. Anashindwa kutuelewa. Pale utamuendee Mungu, pale utakimbilie kwa Mungu, pale utafanya kazi ya Mungu, pale utamshukuru Mungu, pale utamtumikie Mungu, pamoja na kuwapatia nguvu, pamoja na uzima, kwa sababu uzima tunayo haiko kupenda kwetu, hapana. Bwana turumie sana. Nani anapenda uzima? Eske kwa mzima ni kupenda kwako au ni neema unapata kwa Mungu tu? Wale wagonjwa walifanyia Mungu kitu gani? Au wale wenye akili yao iko sawa walifanyia Mungu kitu gani? Na wewe mzima ulifanya uwe mzima. Si neema ya Mungu kuangukia tu. Bwana turumie sana. Pamoja na neema Mungu alikupatia sasa, pale umshukuru Mungu, pale umtukuze Mungu sasa inakufanya kuwa mzima. Unafika unasema sasa Mungu akalake. Bwana turumie sana. Inakuwa shida, Mungu anashindwa kutuelewa. Kwa kusema sisi Mungu haiko, ilibidi kwa Mungu akuumbe, kwa utasema Mungu akalake. Bwana turumie sana. Sasa kama ungeumbwa utasema Mungu akalake tena ukuumbwa. Bwana turumie sana watu wa Mungu. Sasa huyu Mungu ni wa ajabu. Alifanya kila kitu. Yeye aliumba kila kitu. Yeye ndio mwanzo wa kila kitu. Yeye alituumba. Vitu vinakuwa yeye ndiye aliumba kila kitu. Yeye ndio mwanzo wa kila kitu. Bwana msaidie sana watu wa Mungu. Ningelishukuru wa Mungu tusome pale barua ya Paulo mtume wa Galatia sura 6 na mstari wa 7. Aya yake tu. Wagalatia sura 6 mstari wa 7. Aya yake tu. Barua Paulo mtume wa Galatia sura 6 mstari wa 7. Aya yake tu.
Mstari wa 7
Aya yake tu.
inasema, kwa kuwa chochote apandacho mtu.
Wagalatia sura 6 mstari wa 7.
Mstari wa 7, msidanganyike. Msidanganyike, Mungu hadhihakiwi.
Amen.
Amen.
Rudia tena pale.
Msidanganyike, Mungu hadhihakiwi.
Amen. Bwana msaidie sana. Biblia inatuambia kwamba usidanganyike, Mungu hazihakiwi. Yaani kwa wengine, huyu Mungu haiko wa mchezo. Huyu Mungu ni wa kuogopa. Huyu Mungu haiko wa mchezo, hapana. Halo, tuko pamoja.
Labda ndasumbua baba Viki, ndamsumbua leo. Viki anaita Mungu nani? Viki anaita Mungu nani wake? Eh? Eh. Wewe unamuita Mungu nani? Baba yako anaita Mungu nani? Tata yako anaita Mungu nani? Bwana msaidie sana. Haona kama Mungu ni wa ajabu yeye. Nani anaita Mungu tate yake? Au mimi ni binamu yangu, ni nani wangu? Dake. Sisi mtu anasema sasa mimi Mungu ni binamu yangu, ni tate wangu. Mtoto wako anaita Mungu baba. Wewe unaita Mungu baba. Baba. Mungu ni baba, mtatu wake Mungu ni wa ajabu. Haiko ziaka, haiko mchezo. Imani tunapokuja mbele za Mungu tusitetemeke. Bwana msaidie sana. Huyu Mungu ni wa ajabu. Haiko mchezo, haiko kucheza naye. Aziakiwe. Wewe unamuita baba, mtoto wako watoto wanamuita baba. Hakuna muita ni baba. Bwana msaidie sana. Yaani huyu Mungu ambaye tunakuja kuabudu hapa, huyu Mungu ambaye tunasifu siku na mchana, huyu Mungu si wa ziada hapana. Ni Mungu anafanya kufika mbele zake tuogope na kutetemeka. Bwana msaidie sana. Tuogope huyu Mungu, haiko mchezo, haiko mchezo hapana. Ni wa kuogopa. Ni Mungu kupita miungu yote, anaweza kila kitu, anakuwa na mamlaka ya kila kitu. Ndio tunapofika mbele za Mungu, tunapokuja mbele za Mungu tutetemeke na kuogopa. Bwana tuhurumie sana. Lakini shida ni kwamba siku ya leo watu wanashindwa kuogopa Mungu, wanaogopa vitu viliumbwa na Mungu. Wanatumia sana. Ndio inakuwa tatizo kwa siku ya leo. Bali watu wamuogope Mungu, wanaogopa vitu viliumbwa na Mungu. Wanatumia sana. Na hivi ndio inakuwa shida. Ndio shida ya kanisa siku ya leo hii. Bali kanisa, watu wa Mungu waogope Mungu, wanaogopa vitu viliumbwa na Mungu. Wanatumia sana. Wanatumia sana watu wa Mungu. Unakuta watu kwa siku ya leo. Halo? Tuko pamoja? Tuko pamoja? Tuko pamoja? Bali watu wamuogope Mungu, yeye ndio muumba, yeye ndiye aliumba kila kitu. Yeye ndio muumbaji, aliumba kila kitu. Yeye ndio muumbaji, bali aliumba kila kitu. Bali watu wamuogope huyu Mungu ambaye aliumba kila kitu, sasa wanaogopa vitu viliumbwa na Mungu. Bwana tuhurumie sana. Najua inakuwa shida kwa kanisa kwa siku ya leo. Bwana tuhurumie sana watu wa Mungu. Unakuta siku ya leo watu wanaogopa kazi. Watu wanaogopa supervisor. Bwana tuhurumie sana. Tunaposema kanisa inaanza na saa 7, kwa sababu ni kwenda kanisani, watu wanapenda, yaani watu wanapenda, wanapenda tu. Yaani watu waogope Mungu wajali. Sasa yani sasa kanisani inaenea kwa sababu ni kwenda kanisani, kwa sababu ni kwenda mbele za Mungu. Watu wanakaa wanapenda tu, hawajali, wanachelewa na kisa wanapenda. Wanatumia sana. Wao wanakuja mbele za Mungu. Yeye ndiye alituumba, alitupatia nguvu ya kuja kanisani. Lakini sasa wanaogopa kazi. Na hiyo kazi inafanya Mungu anakupatia nguvu ya kufanya kazi. Kwa sababu ni kwenda kazini, hakuna kuchelewa. Wanatumia sana. Kwa sababu ni kwenda kazini, wanaogopa supervisor. Wanatumia sana. Pale tuogope Mungu alitupatia uzima tunakuja kanisani, hatujapiga kanisani. Lakini tunapoenda kazini, tunaogopa jambo. Mtu anakimbia asichelewe. Mtu anashinda kazi anaogopa asimfukuze. Wanatumia sana. Lakini kuja kanisani watu wanakuja sana wanapenda. Wengine wanashinda wapendi kuya, waseme Mungu ataelewa. Mungu ataelewa kitu gani? Mungu atuhurumie sana. Mungu atuhurumie sana. Ndio shida ya leo watu wa Mungu wa Kristo wa leo. Wanashinda kuogopa Mungu, wanaogopa vitu viumbwa na Mungu. Juu ni kazi hawatashinda. Wanatumia sana. Sio mvua inanyesha leo. Halo? Mvua inanyesha leo. Lakini kwenda kazini watu kwenda kazi. Lakini mtu Kristo atakwambia mvua inanyesha, sikia mvua haikunyesha leo. Bwana tuhurumie sana. Inakuwa shida kwa wale. Watu wajua la Mungu nani? Hawaogopi Mungu. Lakini ingekuwa kwenda kazi leo hata mvua inyeshe namna gani? Watu wataenda kazini. Wanatumia. Watu wataenda kazi. Lakini kwa kutoka pia kanisani kwa sababu inakuwa mvula iko. Bwana tuhurumie sana. Sasa hiyo nguvu ya kwenda kazi, Mungu anakupatia hiyo nguvu. Basi Mungu kupatia nguvu, hautaenda kazi. Pale sasa uko Mungu anakupatia hiyo nguvu, ukuje sasa kanisani usichelewe. Inapokuwa wakati wa kanisa Sisi na Mungu tuogopa. Tunashaogopa Mungu. Mungu ndiye alituumba, ndio tunapaswa kuogopa. Nilikosa ya kanisa watu ambao wangestahili wasio wanachelewa. Watu wanakuja mbele ya Mungu, wanakuja mbele ya Muumbaji. Bwana tuhurumie sana. Shida ni kwamba sasa watu wanapokuja mbele ya Mungu, ambao alituumba tupatie nguvu, wanakuja vile wanapenda. Wanakuja saa ni saa. Mungu ataelewa. Lakini kwenda ukazi hakuna kuchelewa, hakuna kushinda. Bwana tuhurumie sana watu wa Mungu. Bwana tuhurumie sana. Kama kazi unafika saa 1, wengine wanafika mbele saa 1. Kwa nini kwenda ukazi? Lakini anapokuwa kanisani, tuanze kanisa saa 7, watafika saa 9. Na wengine wanashinda hapo tu. Hawajali. Mungu atuhurumie sana watu. Pale tuogope Mungu, tunaogopa vitu vingi na Mungu sasa. Hiyo kazi Mungu ndio hiyo kazi. Basi Mungu kumbe hiyo kazi haingekuwa. Sababu mwanzo anasema kulikuwa neno. Mwanzo kazi ikukuwaka. Bwana tuhurumie sana. Makazi ikukuwaka. Kulikuwa ndio neno. Mungu ndiye alikuwa Mungu ndiye alikuwa mwanzo wa kila kitu. Na ndiye alifanya kila kitu. Kwa sababu utumike leo ibidi kwa Mungu akuumbe ndio utumike. Bila kuumbwa na Mungu hautumika. Bwana tuhurumie sana. Ilibidi kwanza Mungu akuumbe ndio utumike. Ilibidi kwa kuwa busy mpaka Mungu akuumbe ndio utakuwa busy. Basi Mungu kuumba hawezi kuwa busy. Na hiyo kazi unafanya, Mungu anakupatia nguvu kwenda ukazi. Ndio maana unatumika hiyo kazi. Basi Mungu akupatia nguvu kwenda kazi, hauwezi kutumike. Bwana tuhurumie sana watu wa Mungu. Kwa hiyo tuogope huyo Mungu sasa ambaye anakuwa na uzima wetu, tunashindwa kuogopa huyo Mungu. Tunaogopa vitu vikubwa na Mungu. Tunaogopa kazi. Na hiyo kazi unafanya kwa sababu Mungu alikuumba kwanza. Alipatia uzima ndio kufanya hiyo kazi. Kuna wengine wanazaliwa akili haiko sawa, watatumika je? Wewe ulipatia Mungu vitu gani? Kuna wengine wagonjwa, anataka tumike lakini ni mgonjwa. Sasa uko mzima, pamoja na kuwa uzima yako, pamoja na nguvu Mungu alikupatia, bado tumikie Mungu hiyo, bado jitahidi kuja kanisani kumshukuru Mungu, ufanye kazi ya Mungu. Inapokuwa kufanya kazi ya Mungu sababu inakuwa mengi. Lakini kufanya kazi ya mwili unajitahidi yako yote. Bwana tuhurumie sana. Bwana tuhurumie sana watu wa Mungu. Mungu atauliza agano, atauliza agano. Ulikuwa tuko kampani gani? Mungu atauliza vile pale. Hata kusema tuko kampani gani? Hatauliza vile. Atakwambia kazi nilikupatia ulifanyia kazi gani? Kazi yangu nilikupatia ulitumika je? Hata kutoka kampuni gani? Atakuuliza vile hapana. Atakwambia kazi yangu nilikupatia ulitumika je? Bwana tuhurumie sana watu. Kazi yangu nilikupatia ulitumika je? Hata kuuliza ulikuwa kampuni gani? Ulikuwa unapokea mahela ngapi? Ulikuwa unatumika masaa ngapi? Bwana tuhurumie sana watu. Yaani watu Wakristo kama vile Wakristo wanachanganyikiwa. Mungu atuhurumie sana. Wanaogopa Mungu kwa midomo tu. Tufanye kazi ya Mungu kwa sababu inakuwa mengi. Lakini kazi ya kimwili kila mtu anaangalia koti yake. Bwana tuhurumie sana. Wangesema leo hapa tutapokezana madolari hapa. Hakuna mwishinda. Wote wangestahili kuja mapema. Bwana tuhurumie sana. Wangestahili kuja pamoja na mvua wangekuja mapema. Kwa sababu ni pesa. Lakini sababu kama huyu Mungu alikuwa zaidi ya pesa. Bwana tuhurumie sana. Yaani watu wajua wanaabudu nani? Hawajui Mungu wanaoabudu. Ndio shida iko pale. Ungejua kwa Mungu ndio vyote, ungejitahidi kuja kanisani, ungejitahidi kumtumikia. Bwana tuhurumie sana. Yaani tunaabudu Mungu tusiyejua. Tunaabudu kwa midomo tu. Bwana tuhurumie watu wa Mungu. Inakuwa shida. Bwana tusaidie sana watu wa Mungu. Yeah. Mimi nasema hivi. Ingelikuwa vile watu wanaogopa sheria ya Amerika, juu vile watu wanaogopa Mungu, shughuli tungefika mbinguni. Bwana asifiwe sana. Ingekuwa vile sisi tunaogopaka sheria ya Amerika, juu Wakristo wanaogopaka Mungu, sote tungefika mbinguni. Bwana tuhurumie sana. Lakini watu wanaogopa sheria ya Amerika, wanashindwa kumwogopa Mungu. Bwana tuhurumie sana. Watu wanaogopa sheria ya Amerika, si vibaya, vizuri lakini. Sasa huyu Mungu alitupatia uzima, huyu Mungu alituleta Sana. Kuna watu wengi walipokuwa kule Afrika walikuwa banditi, walikuwa wamwizi, walikuwa wapiganaji. Lakini walipofika Amerika, sio kuogopa sheria ya Amerika, walibadilika. Haikubadilika sio kuogopa Mungu, hapana. Walibadilika kuogopa sheria. Wanatumia sana. Wengine baadhi ya Wakristo hapana, wanaogopa sheria, chuma sifungwe. Lakini sheria ya Mungu hawajali. Wanatumia sana, inakuwa shida. Watu wanaogopa sheria ya Amerika, lakini wasiogopa sheria ya Mungu. Mtu amefungwa juu anaogopa. Ah, sio kuogopa sheria tu asifungwe. Sasa mbele za Mungu anafanya dhambi vile wanapenda. Bwana tuhurumie sana watu. Bwana tuhurumie sana. Angalia mbele ya polisi. Kila mtu anaogopa. Kwa sababu polisi wanaosha taa hivi, kila mtu anaogopa kabisa. Juu ya nini? Asifungwe. Lakini watu mbele za Mungu, yaani kwa sababu Mungu ni tate yao. Bwana tuhurumie. Mungu anatate. Mungu asiakiwe. Mungu ana binamu. Huyu ni Mungu wa kuogopa. Yeye aliumba kila kitu. Uzima tunaoni, uzima tunaoni, Mungu atupatie uzima. Ni pumzi, Mungu atupatia pumzi. Lakini tunashindwa kutafakari yale yote. Kuna wakati nasema wakati Mungu sasa kusema anatoa wake. Anashindwa kuelewa hao watu wana akili wala akili. Yeye ndio Mungu wetu, yeye ndiye alituumba. Bali tumuogope yeye sasa, tunaogopa vitu viumbwa na Mungu. Bwana tuhurumie sana watu wa Mungu. Bwana tuhurumie sana watu wa Mungu. Inakuwa shida. Sote tukijua kuogopa Mungu, kazi ya Mungu ingeongoka. Mahudumu yote ingeendelea. Tunamuogopa Mungu. Waimbaji wangejitoa kuimbia Mungu. Watumishi wa Mungu yale kazi ya Mungu kwa bidii. Lakini kwa sababu hatuogopi sana Mungu, inakuwa shida. Bwana tuhurumie sana watu wa Mungu. Bwana tuhurumie watu wa Mungu. Shida ni kwamba hata siku ya leo Wakristo wanaogopa mlozi, wanaogopa Mungu. Bwana tuhurumie sana. Inakuwa ole. Bali tuogope Mungu na tutetemeke, tunaogopa ndio mlozi. Mlozi anaweza atakuwa leo popo. Pengine tunasikia vile hata Yohana anakimbia sisi. Lakini kwa mbele za Mungu haogopi. Bwana tuhurumie sana. Uzima kuna Mungu ndiye anakupatia uzima. Mungu ndiye anakulinda. Bwana ndiye mchungaji wako, nani mchungaji? Bwana ndiye mchungaji wako, sitapungukiwa na kitu. Lakini yani mlozi anapokuambia atakuwa leo tu. Wengine tena watahama hizo watahama. Lakini hatuogopi Mungu. Bwana tuhurumie sana. Bwana tuhurumie sana watu wa Mungu. Kuna mtumishi wa Mungu alichekesha. Kuna mtumishi wa Mungu aliniambiaka, kuna Muislamu mmoja alienda Uvira. Alipofika kwa sababu kule Sange, sasa kuna papa mmoja alikuonyesha tu mkono, anakuambia siku utakufa. Sasa mmoja alimuongelesha, Bwana asifiwe. Mnifuate vizuri. Ule ni Muislamu ule. Alikuwa kule Uvira Sange, akamwambia papa akisema na wewe tu utakufa. Ule Muislamu ndio kuogopa, ule Muislamu ndio kuogopa kufa. Anaenda kwa maombi ile siku ni Muislamu. Bwana tuhurumie sana. Anaenda kwa maombi, Muislamu mzima anaenda kwa maombi. Tuta asikufe tu. Hapo kifo hapana. Alikuwa anakuambia vile, vile anakuambia vile utakufa. Muislamu alikimbia kwenda kulala maombi. Bwana tuhurumie sana watu. Bwana tuhurumie sana watu. Yaani watu wa Mungu hawaeleweki. Wakristo hawaeleweki. Hawajui wanaomba nani, wanaabudu nani. Pale tunapokuja mbele za Mungu yani tuogope na kutetemeka. Unakuta kanisani ndio nafasi ya mchezo leo. Wanatumia sana. Nafasi ya kuogopa Mungu ndio nafasi ya mizaha. Nafasi ya kufanya madhambi yote inakuwa ni kanisani tu. Na ni nyumba ya Mungu. Lakini unapoenda kazini kule kwa sababu unalipwa pesa, unatii. Hata kufanya fujo ufanye. Wanatumia sana. Hata kufanya fujo ufanye. Unanyenyekea, wanakuambia acha fujo utafanya. Wanakupatia kanuni ya kazi, hakuna kuongea na watu ongea. Wanakuambia kwa kazi hakuna kutumisha simu, utatumisha simu. Lakini unapofika kanisani mbele za Mungu tofauti. Watu Na masimu, watu wanaongea wanapenda wanacheka. Jamani, tuko mbele ya Mungu, tuko mbele ya wanadamu. Bwana tuhurumie sana watu wa Mungu. Bwana tuhurumie sana watu wa Mungu. Pale ya kuogopa Mungu, tunaogopa vitu viliumbwa na Mungu. Bwana tuhurumie sana. Ingelikuwa vile watu wanaogopa sheria ya Amerika, njoo Wakristo wanaogopa sheria za Mungu, sote tungekamilika kabisa. Tungekuwa Wakristo wenye kuenea. Lakini tunapoangalia sheria ya nchi, si wote kabisa kutii. Unaogopa ndio usifungwe tu. Lakini sasa unashindwa kuogopa Mungu ambaye ndio uzima. Kwa sababu usipomwogopa utaenda kwenye moto ya milele. Lakini kwa ajili ya shida tu ya muda tu, unapofungwa na polisi ni kwa muda tu, unaogopa. Basi sasa ogopa huyu Mungu ambaye yeye anakuwa na uzima, anakuwa na kila kitu. Baada ya kuogopa huyu Mungu sasa unaogopa vitu viumbwa na Mungu. Bwana tuhurumie sana watu. Inatuambia mwanzo kulikuwa neno. Na huyu neno alikuwa Mungu. Vitu vilifanywa na yeye. Basi kama chochote kilifanyika. Kama uko busy kwa sababu Mungu alikuumba. Kama unafanya kazi kwa sababu Mungu alikuumba. Ilibidi Mungu akuumbe ndipo jinsi ulivyo. Haungeumbwa, haungekuwa jinsi ulivyo. Mungu angependa angekuumba kuwa ni jiwe, au kuwa nyama, au kuwa mti. Ungeambia Mungu vitu gani? Ungeambia Mungu vitu gani? Lakini Mungu neema yake akakufanya kuwa mtu. Yeye akakufanya kwa sura yake. Pamoja na kufanya na sura ya Mungu sasa. Mungu alikuumba na kupatia akili. Kuna watu wengine walizaliwa hawana akili. Watu wengine walizaliwa ni viwelewele. Watu wengine walizaliwa hawana akili. Watu wengine tangu walizaliwa kama watumikia maisha yao yote. Lakini Mungu anakupatia kila kitu wewe. Anakupatia uzima, anakupatia akili, unasoma, unatumika. Pamoja na hayo unasema sasa huyu Mungu akalaki. Bwana tuhurumie sana. Havieleweke. Havieleweke watu wa Mungu. Inakuwa huzuni. Nyakati Mungu anatushangaa, anashika kutuliza hao watu. Ni hao watu nifanye nini juu yao sasa? Nifanye nini juu ya watu? Niwafanye namna gani? Anakupatia uzima, anakubariki, anakupatia watoto, anakupatia pesa. Pamoja na pesa Mungu anakupatia tena, inakuchanganya tena. Bwana tuhurumie sana. Mungu anakupatia uzima. Bali si Mungu anakupatia ufanye kazi ya Mungu. Hautumiki tena Mungu. Unakuwa busy tu. Bwana tuhurumie watu wa Mungu. Kwa kuwa busy ni kwanza Mungu akuumbe ndio kuwa busy. Haungekuwa busy na Mungu akukuumba. Mungu anakuumba, anakupatia akili, anakupatia kila kitu. Unasema sasa huyu Mungu akalaki tena. Sasa Mungu anashangaa shida kutolewa sasa. Bwana tuhurumie sana watu wa Mungu. Havieleweki watu wa Mungu. Tunapokuja mbele za Mungu pale tuogope na kutetemeka. Tunapokuja kanisani mwa Mungu pale tuogope na kutetemeka, inakuwa nafasi ya michezo, inakuwa nafasi ya ziada. Tunakwenda makazini kwa sababu tunapokea kule, tunatii sheria ya makampuni. Na makampuni ni ya muda. Tunapokuja mbele za Mungu sasa nakwambia uko mbele za Mungu tulie na kunyenyekea, inakuwa ni mafunzo ya kwa eleweke. Mungu atuhurumie sana watu wa Mungu. Mungu atuhurumie sana watu wa Mungu. Inakuwa ni ole na huzuni. Yaani hatujui tunaabudu Mungu gani? Huyu Mungu si wa mchezo, huyu Mungu si wa ziaka bana. Mungu aziakiwe. Uzima tunao ni Mungu anatupatia uzima. Pumzi kuna ni Mungu anatupatia. Kama unafanya kiburi kama uko mzima, kwa sababu Mungu alikuumba. Mungu asingekuumba au ungekuwa jinsi ulivyo. Au ukigonjwa leo hautafanya kazi, au leo ukifa vinaishia pale. Lakini Mungu anakupatia pumzi na anakulinda. Pamoja na yote, bado mshukuru Mungu na kumtukuza, bado utumikie Mungu, mfanyie Mungu kazi. Inapokuwa wakati wa kufanya kazi ya Mungu, niko busy. Bwana tuhurumie sana. Lakini makazi ya kimwili unaajibika jinsi ipasavyo. Bwana tuhurumie sana watu wa Mungu. Inakuwa ni shida. Havieleweki. Bali tuogope Muumba, tunaogopa vitu viumbwa na Mungu. Bali tufanye kazi ya Mungu ipasavyo. Tunafanya na ulegevu. Lakini makazi yetu ya kimwili tunawajibika kila siku. Kwenda Tumiza. Na Mungu ndiye anakupatia pumzi, Mungu ndiye anakulinda, anakupatia uzima, anakupatia pumzi ya bure. Bado mtumikie, bado kuja kumshukuru Mungu. Unakuwa busy, sina muda. Bwana tumize sana watu wa Mungu. Hauna muda kwa sababu Mungu anakupatia nguvu. Hauna muda kwa sababu Mungu anakupatia uzima, ndio unasema hauna muda. Unasema Mungu akaleta kwa sababu anakupatia akili ndio unajua Mungu akaleta. Sasa ulikuwa kiroho ungesema tu. Hapo alikuwa msaada ungesema tu. Lakini Mungu anakupatia uzima. Pamoja na uzima bado tumikie Mungu. Ujitoe kwa kazi ya Mungu. Niko busy. Sina muda. Lakini makazi yetu ya kimwili muda ikosekana. Makazi yetu ya kimwili tunawajibika kila siku, hatuchelewaki. Lakini unapokuja mbele za Mungu aseme Mungu ataelewa. Mungu ataelewa vitu gani? Bwana turumie sana watu wa Mungu. Yaani tunaogopa makazi zetu pale kuogopa Mungu. Tunaogopa wanadamu pale kuogopa Mungu. Tunaogopa supervisor pale kuogopa Mungu. Tunapokuwa kazini supervisor tunaogopa sababu gani nini? Kwa sababu ni bosi wetu. Lakini Mungu ambaye anakupatia uzima, unashinda kuogopa. Unapokuja mbele za Mungu unakuja kitu na unaona. Yeye unafanya unapenda tu, Mungu ataelewa. Unachelewa sio unapenda. Kazi ya Mungu unafanya unapenda. Lakini makazi yetu yanajibika ajabu. Wanakuambia kazini hapana kufanya fujo, hautafanya fujo. Wanakuambia kazini usitumikishe simu, hautatumikisha. Lakini unapokuja kanisani wanakuambia vile haujali. Na unakuja mbele za Mungu, uko mbele za Mungu, si mbele ya mwanadamu. Bwana turumie sana watu wa Mungu. Tusome Mithali sura 9 mstari wa 10. Mithali sura 9 mstari wa 10.
Sura ya 9 Mithali mstari wa 10, Biblia inasema
Mstari wa 10. Hiyo aya kitu, aya kitu.
kumcha Bwana ni mwanzo wa hekima na kumjua Mtakatifu ni ufahamu. Amen.
Amen. Bwana tusaidie sana watu wa Mungu. Hii shauri ni kwako na watu wa Mungu. Bwana tusaidie sana watu wa Mungu. Kwa kumalizia hii shauri ni kwako na kwako watu wa Mungu. Tuogope Mungu na njoo Ukristo. Bwana tusaidie sana watu wa Mungu. Tunapoogopa Mungu njoo Ukristo. Tunapoogopa Mungu njoo Ukristo. Tunapoogopa Mungu hautachelewa kanisani. Tunapoogopa Mungu utashinda kisifa sasa kanisani. Tunapoogopa Mungu utafanyia Mungu kwa bidii. Tunapoogopa Mungu utafanyia Mungu kwa ulegevu? Hapana. Tunapoogopa Mungu utatetemeka mbele za Mungu. Tunapoogopa Mungu utaogopa kufanya dhambi. Utaogopa kumkosea Mungu wako. Bwana tusaidie sana watu wa Mungu. Kwa hiyo Mungu akusaidie mimi na wewe katika maisha yetu tumuogope Mungu. Tuwe watu wa kuogopa Mungu. Tusiogope wanadamu, hapana. Tuogope Mungu, tuogope Muumba. Mungu asaidie sana watu wa Mungu. Tusimame. Mungu asaidie sana watu wa Mungu. Kila mtu anajua namna gani anaposimama mbele za Mungu. Roho yako mwenyewe inakwambia namna gani unaposimama mbele za Mungu, namna gani unapoenda mbele za Mungu, namna gani unapotumikia Mungu. Kama katika hali ya uoga ya mizaa huko unajua namna gani. Kwa hiyo ombi ni kwako na nikwambia, ambia Mungu akusaidie, mwambie Mungu unisaidie niwe mtu wa kuogopa, nikuogope katika maisha yangu yote. Nikuogope wewe, tia uoga wako ndani mwangu. Njoo Ukristo watu wa Mungu.